Shia.
Mm.
Mwanamke umekaa naye, umezaa naye watoto 7, sio wa 7 tu, hata ukizaa naye mmoja.
Hata wawili.
Sikaenda leba. Hivyo kubeba mimba kuanzia mwezi mmoja hadi miezi 9.
Mm. Mm.
Fanya kitu mchezo. Sasa umeniona mimi kawaida yangu kubeba mimba kuanzia mimba ina wiki silali hadi nazaa.
Sio mchezo.
Piga mahesabu watoto 7.
Mm. Mm.
Nimekosa usingizi mara ngapi hapo?
Mara nyingi sana.
Aki mtu akujali, hakuwazi.
Mm.
Sitaki kuongelea watu, hata kama mama Shea hapa nina mdomo, maana mimi navuma na mdomo, mimi mkorofi.
Mm. Ila wapo wanayopitia hata kama mtu hana mdomo.
Wananijua familia nzima. Yaani sasa mimi nakupa mimi mwenyewe, yaani nikisema mimi si ndo mwanamke, ndo naongelea wanawake wote duniani.
Mm. Mm. Waambie wanaume wasikie.
Mfano mdogo mama Shea hapa nimezaa watoto 7.
Mm.
Sema nimemvumilia mwanamume maisha mangapi magumu. Tena unamkuta mwanamume hana kazi.
Mm. Mm.
Labda nisemee mimi mama Shea nimemkuta baba Shea hana kazi.
Mm.
Na nikakaa naye na nikamvumilia. Anarudi kazini hana hata buku wala chumvi ya 200.
Mm.
Lakini mimi nitajua jinsi gani tule pale watoto wale. Mpaka watoto wamefika 7. Hebu nipe shukrani zangu hapo. Sema mwenyewe nabigi hapo ngapi hapo?
100 kabisa.
Yaani nabeba mimba kama nina furaha, kama nina maisha mazuri. Kumbe nina maisha magumu, kiuno changu kinasubiri.
Mm. Nacheka kama lakini inaumiza.
Yaani nikiongea mimi ndo nimeshaongelea wanawake wote, sitaki tumuongelee mtu mwingine. Yaani najiongelea mimi mama Shea.
Mm.
Kwani mimi si ndo mwanamke?
Mm. Mm.
Na mimi si ndo na dukuduku.
Ila wanaume wayasikie haya.
Sio vizuri na laana wanapigwa na nimewasomea inna dunia taduru.
Eh. Kweli, maana unakuta kuna wanawake wanalalamika.
Wanaume wote wanaowatesa wake zao yatawakuta makubwa.
Mm. Kwa kweli.
Na hawalogwi.
Mm. Ndio unakuta vijitabia vyao tu.
Hatuwalogi. Yaani ni Mungu tu. Kwani mimi hapa sikaniumba Mungu?
Mm.
Wewe sikakumba Mungu? Na yeye sikamuumba Mungu.
Kaniumba Mungu. Ndio.
Tuseme mwanamume anavyomtendea mwanamke makosa.
Mm. Mm.
Mungu amuone.
Anamuona.
Hebu nipigie hesabu. Kuna mwanamume ana wanawake watatu.
Mm.
Anawavesha, anawalisha, akawapangia kwa jina nimemhifadhi.
Mm.
Mke wake anatembeza mboga mboga.
Maskini.
Hadi hapo utosini nywele zimehama. Wewe mwanamke azimuoti nywele.
Da.
Nikikwambia mama Sumani, mama Salama.